Nikumbushie mambo kadhaa kwa wale ambao huenda jana hawakuwepo. Nikumbushie mambo kadhaa. Nakumbuka tulijifunza kwamba kwa kawaida ili jambo litokee jema au baya, lazima kuna kanuni iliyovunjwa. Au kuna mlango ambao ulipitia. Na tukaona kwamba Ellen White anakazia kwamba ni vizuri kuifunga milango ambayo adui anaweza kuitumia ili kupita. Niulize, ni mlango gani ambao unaukumbuka jana ambao tuliusema? Nakumbuka nimesema hapa sihubiri, nafundisha. Ni mlango gani ambao unaukumbuka mmoja wapo ambao unaweza ukapitia, adui akapitia? Mmoja tu ambao nilionya sana pia sana. Nyosha mkono. Ndio, mwinjilisti. Kunyanyasa yatima, wajane na wahitaji. Kwa lugha nyingine na maskini. Uonevu kwa ujumla wake ni mojawapo ya lango linaweza likapitia hapo. Lakini niongezee lingine, kuna wale ambao walikuwepo bondeni au utapata wasaa kusikiliza, nilienda kwa kina kuhusu hili. Kuna laana nyingine ambayo inaweza ikashika watu alafu katika familia au nyumba yao wanakufa mapema. Ipo kwenye Biblia kabisa, imetajwa. Wanakufa mapema. Ni mojawapo pia ya laana ambayo inaweza ikatokea hiyo. Sasa hii inakujaje? Waheshimu. Jamani, hebu tuende vizuri. Waheshimu. Tafadhali jamani, ni mfungo ndio umefanya muwe hivi. Aya, twende 1 2 3. Kwa usiku waheshimu baba na mama, siku zinakuwa chache. Kwa hiyo unakuta kuna watu ni wakorofi tu katika ukoo wao, ni wababe tu, hawasikilizi wengine. Ni lango linatafutwa ili ile laana iweze kuchukua nafasi yake. Sasa katika makosa kuna level kadhaa. Ukitenda kosa au kavunja kanuni wewe mwenyewe, inakuletea madhara wewe mwenyewe. Lakini kama wewe uliokosea una cheo na ulikosea ukiwa kwenye ofisi au cheo fulani, madhara yake yanaweza kupata wote unaowaongoza. Mshike mkono jirani yako, muulize umeelewa au mchungaji arudie tena? Amesemaje? Kuna dhambi binafsi ambayo unatenda wewe mwenyewe na matokeo yake utayapata wewe mwenyewe. Lakini kuna dhambi ambayo unaitenda ukiwa kwenye ofisi fulani. Tutoe mfano, mimi mchungaji nikatenda kosa kwa cheo changu cha uchungaji, sio mimi kama mimi, ila kwenye kanisa ninaloongoza nikatenda kosa ambalo limetendwa na cheo. Tuko sawa sawa eh? Kuna kosa ambalo natenda mimi kama David Mmbaga, lakini kuna kosa natenda kama mchungaji. Tunaelewana hapo? Unatenda kama mzee wa kanisa, unatenda kama shemasi mkuu, unatenda kama mkuu wa mkoa, unatenda kama mkuu wa wilaya. Matokeo yake yanaweza kupata watu ambao unawaongoza, maana wewe ni kichwa cha ile taasisi. Kwa hiyo wale watu unaowaongoza wanapatwa na yale madhara. Ndiyo sababu kuna makosa ambayo alitenda babu yako wewe, lakini wewe huhukumiwi kwa ile dhambi, ila unapatwa na matokeo ya makosa ya babu. Imeingia akilini? Najua kuna wengine wanasema hiyo kitu huenda haiwezekani, lakini Biblia imeshaweka wazi. Waisraeli walikuwa na methali yao, wanasema baba amekula zabibu mbichi alafu mtoto akapata ganzi la meno. Ipo kwenye Ezekiel. Na Mungu anasema saa yaja hamtaitumia tena mithali hii, akiwa na maana watu wanakimbilia tu ile anaposema saa yaja ambayo hamna haja tena kutumia mithali hii. Kwa watu wakisoma wanasema hiki kitu hakipo tena, hawasomi mafungu yanayofuata. Mafungu yanayofuata anasema lakini ikiwa mtoto aliyezaliwa na huyu atagundua makosa ya baba yake Naye akayaacha, ataishi. Umeona tofauti yake hiyo sasa? Natoa mfano mwingine ili tuingie katika maombi tukijua tunaombea nini kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya ndugu zetu, kwa ajili yetu sisi wenyewe. Sikiliza. Naomba unitazame. Mfalme wa kwanza wa Israeli alikuwa nani? Tuongee basi kwa sauti ili na wanaoangalia kule nao wasikie kwamba kuna watu. Mfalme wa kwanza wa Israeli alikuwa anaitwa nani? Sawa sawa kabisa. Mfalme wa pili anaitwa nani? Semeni kwa sauti basi. Nimegundua kuna watu wanategea ili wasikie wenzao walisema nini, ili nikisema ya pili wanadakia hapo hapo. Mfalme wa kwanza alikuwa nani? Mfalme wa pili anaitwa nani? Sasa kuna mahali Biblia inasema kwamba kuna wakati wa utawala wa mfalme Daudi kulikuwa na njaa muda wa miaka 3 na kitu kama sijakosea, huenda na miezi 6 kama sijakosea. Daudi akamuuliza Bwana, akamuuliza hii njaa ni ya kawaida? Hebu msilete sasa maombi, mtulie kidogo mpaka baadaye ili tusikilize somo. Ninawasogelea. Kuna matatizo ukikuta kwenye familia yenu, ukayakuta kwenye ukoo wenu, inabidi umuulize Bwana, hii ni kawaida? Kuna matatizo ya kawaida na kuna matatizo sio ya. Haiwezekani watu wote, mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba na wewe kwenye ukoo wenu mnakumbwa na kitu kimoja. Lazima muulize Mungu, hili ni la kawaida? Maana kuna matatizo ya kawaida. Hili ni la kawaida? Kama ni la kawaida utashughulika kwa kawaida, ila kama sio la kawaida inabidi ushughulike isivyo. Daudi akamuuliza Mungu. Nataka uone kosa la ofisi, ofisi ya baba yako, tuko sawa sawa? Ofisi ya babu yako, ofisi ya kwako wewe mwenyewe inaweza kuleta madhara. Daudi akamuuliza Mungu, Mungu akamwambia hii njaa ya miaka 3 sio kwa sababu ya hali ya ukame wa kawaida, hapana, ila kuna kanuni mmevunja, mnapata matokeo. Na Daudi alikuwa ni nabii. Waislamu hapo ndio wameweka vizuri, wao hawamtambui zaidi kama mfalme, wanamuita Nabii Daudi. Na kwenye Matendo ametajwa kwamba ni nabii, alikuwa ni nabii. Kwa alikuwa anaongea na Mungu. Mungu akamwambia hii sio njaa ya kawaida, kuna mkosi, kuna balaa ambayo imewapata. Sasa Daudi akamuuliza Mungu, tumekosa wapi? Mungu akamwambia mmekosa kwa sababu kuna mkataba ambao Joshua alifanya na Wagibeoni. Mnakumbuka Wagibeoni? Jamani, mnawakumbuka Wagibeoni? Wangapi wanawakumbuka? Wanyoshe mikono. Wangapi wanasema pastor, kiukweli hatuwakumbuki? Tuambie tu tuwaelewe. Wachungaji mmeona eh? Haya. Wakati Israeli anakuja kutoka safari zake za kule Misri, anakuja Kanaani, kuna watu fulani walisikia nguvu ya Waisraeli na wanavyopigana wakawaogopa, wakajua kwamba hatutawaweza. Wale watu walikuwa tu wanatokea kampaka karibu sana na Israeli ilipokuwepo. Ni kama ninatumia lugha ya kwangu, ni kama hapa Ifunda na Iringa mjini. Kwa wale jamaa wakavaa nguo ambazo zimepasuka, zimechoka, zina mavumbi, wakachukua na mkate ambao umevundavunda, wakapanga safari, wakafika kwa Joshua. Joshua akauliza, mmetoka wapi? Akasema, ndugu, tunatoka mbali, na umbali wa safari yetu hadi mikate imevunda na nguo zimechakaa, zimechoka. Yaani tunatokea mbali. Wewe fikiria umbali watu watembee mpaka nguo zichakae na mikate ifanye nini? Ivunde. Ni mbali kweli kweli. Yoshua akasema, mna shida gani? Akasema, sisi tumekuja kuongea nanyi, tumesikia Mungu wenu ana uwezo mkubwa sana, na mataifa yote waliopigana nanyi walishindwa. Si tukaona bora tujisalimishe. Kwa hiyo asema mtuapie tufanye mkataba na nyie kwamba hamtatuua. Yoshua naye bila kumuuliza Mungu akasema, tumewekeana agano, hakika yake hakuna mtu wangu atakayewaua watu wenu. Mkataba ukaisha. Ulipoisha mkataba, jamaa wakaondoka. Yoshua anaendelea kupigana kupigana, kufika Mafinga mjini, kufika Iringa mjini, anawakuta Wagibeoni. Alo, ni nyie? Akasema ni sisi. Mbona mlinidanganya? Akasema tulijua utatugeuka, ndio maana tukakwambia tumetokea mbali. Yoshua akamwambia, kwa sababu ya agano ambalo nilikula nanyi siwezi kulivunja, maana nikilivunja balaa itakuwa kwangu, ila ninawaongezea adhabu. Kuwaua siwaui, ila nawapa adhabu. Mtakuwa watumwa wetu, Wa kuchanja kuni. Ukiona mtu hatoboi kwenye maisha, anafanya kazi ya kuchanja kuni, lazima aanze kujiuliza, mrudie Bwana haraka sana. Tunaanza kuelewana sasa. Sasa Sauli kichwa mbovu, si unamjua Sauli kichwa mbovu eh? Aliposhika madaraka hakujali lile agano, akawaua Wagibeoni baadhi yao. Sijui walimkosea nini? Akakasirika, sema wauawe, akavunja agano. Agano lilipovunjwa, adhabu inakuja wakati wa Daudi, Sauli hayupo. Umeona, kosa halikutendwa na Daudi, lakini matokeo yanakuwa wakati wa nani? Tunaanza kuelewana sasa eh? Kwa sababu kilichokosea, aliyekosea sio Sauli, ni cheo. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeanza kuelewa sasa. Ndio maana ukipewa ngazi ya uzee wa kanisa, umepewa shemasi mkuu, kuwa makini. Kuna watu wengine wana katika cheo kile anawashawishi waumini kwenda kinyume na uongozi. Unaweza ukavuka salama kwa uongozi wako, lakini ukaleta balaa kwa watakaofuata. Kwa hiyo mnashangaa tu, mbona hapa kanisani mambo hayaendi? Mbona mambo hayaendi hapa? Mbona mambo hayaendi? Kuna watu wanakuja hapo kanisani kufanya ibada, wanaomba ili Mungu awatendee mambo yao, hawafunguliwi. Kumbe ile jengo liko tupu, lina laana. Tunaanza kuelewana sasa jamani eh? Kumbe jengo liko namna gani? Tupu. Lakini aliyekosea sio huyu aliyeko madarakani. Aliyekosea ni mzee wa kanisa aliyepita. Mpaka awepo mtu mwenye macho ya rohoni ndiye aanze kuangalia hii hali ni ya kawaida. Sema hapana, sio ya kawaida. Huyu mtu aitishe maombi ya kumwambia Mungu, tuambie tutende nini ili ulirejee hekalu lako. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Ukweli ni huu, kanisa sio jengo, ni watu, ila jengo ni sehemu ya kukutania watu. Hiyo ichukue kama ilivyo. Sasa mnaweza mkaamua, kwa mfano nyumbani kwenu mkiamua kwamba chumba hiki ni kwa ajili ya ibada, eneo linakuwa takatifu. Haleluya. Si mnajua nyumba zetu ambazo tunaishi, pale pale tunapokula chakula ndio tunapokaa hapo hapo. Si ndio hivyo jamani? Hatujawa na uwezo wa kujenga vyumba maalum vya ibada. Hii sehemu ya chakula sasa hivi hapa, mkiamua kuibadilisha iwe sehemu ya ibada, mkikubaliana tutafanya maombi hapa, inageuka inakuwa takatifu. Musa alikuwa anachunga kondoo hapo hapo, kinyesi cha kondoo kiko hapo hapo, lakini akaambiwa vua viatu, maana eneo hili ni nini? Takatifu. Kwa hiyo kuna saa Mungu anakimbia hilo eneo, sio kwa sababu Mungu hawezi kuwepo hapo, ila mazingira ya kutania na Mungu hayako mazuri. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Sasa twende vizuri sasa. Amekosa Sauli, anaumia mwingine. Kosa ambalo pia Daudi naye alifanya. Unajua tujifunze kwa wenzetu pia. Sauli akakosea, Daudi naye akakosea. Daudi Mungu alimwambia kabisa kwamba kuna mkataba umevunjwa, mawazo yangu. Daudi angemuuliza Mungu, sasa tufanyeje ili njaa ifanye nini? Ikome. Badala ya kumuuliza Mungu, akawaita Wagibeoni. Kaambia njoni. Bwana, hebu tuambie Sauli aliwatendea nini? Wakasema. Alafu akawauliza, nami niwatendee nini ili muubariki mkutano wa Bwana? Kosa umeliona hapo au hujaliona bado? Ndugu zangu, kosa umeliona au hujaliona hapo? Daudi alipaswa amuulize nani? Anauliza nani? Wagibeoni. Wagibeoni wakamwambia, sasa inabidi familia ya huyu mtu aliyeua wa kwetu na wenyewe wanyongwe. Daudi akajifunga kwenye mkataba mwingine tena, ikabidi awanyonge. Ukisoma ile story inasikitisha kwa sababu walinyongwa watoto wa Sauli, na ilikuwa almanusura Daudi na yeye akosee tena kosa la pili, maana ana mkataba na Jonathan. Mnamkumbuka Jonathan rafiki yake? Walikubaliana kwamba watoto wako nitawatunza na sitawaangamiza. Na huko amekubaliana na Wagibeoni uwa watoto wa Sauli. Watoto wa Sauli mmoja wa familia ya Jonathan. Anatuma askari anaambia nendeni mkakamata watoto wa Sauli wanyongwe. Mwisho akashtuka sema, hey, kabla hamjaenda mkifika huwa muwaulize ni wa ukoo gani. Akisema wa Jonathan mumwache.
Nisije nikaongeza kosa tena juu ya kosa. Mungu atusaidie sana. Sasa kuna makosa mengine, mabalaa mengine wanawakuta watu, inatakiwa wewe kwenye familia yenu, kwenye ukoo wenu uanze kujiuliza kwamba hii imetoka wapi. Makosa wewe unafanya mengi sana ni pale ambapo mabalaa na mikosi yamekuwepo katika eneo, katika ukoo, katika familia yenu. Inawezekana kuna kosa alitenda mwenzako. Tuko sawa sawa? Nyie ni wanandoa wangapi? Alikosa kama mke, alikosa kama mume, akakosea katika ofisi yake, balaa ikaja kwenye familia nzima. Wewe unatakiwa kumuuliza Mungu. Ukikosea ukaenda kwa waganga, waganga nao utakuwa umefanya mkataba mwingine wa kipepo ambao utaendelea kuifunga familia yako. Wakati ungemuuliza Mungu, Mungu angekuelekeza cha kufanya na ungekuwa salama. Mji wa Ninawi ni mfano mzuri na kilichofanyika. Fungua kitabu cha Yona. Mimi nitasoma Kiswahili cha kisasa, wewe unaweza ukasoma kile cha kwako ulichokizoea. Kumbuka tunapoelezea hili, nahitaji ulichukue kwenye muktadha wa kwako, wa kijiji chenu, wa familia yenu. Hivi mmegundua kwamba kuna vijiji, nyinyi mtanielewa kuliko watu wa Marekani na Uingereza. Mmegundua kuna vijiji fulani hivi havina maendeleo. Yaani unawavuka tu hivi, ukienda kinachofuata mambo safi kabisa. Mpaka unajiuliza ilikuwa kwaje umeme ukavuka hapa? Jamani, mmekuona hayo mambo eh? Na kuna maeneo mengine mpaka uondoke ile eneo ndo unatoboa kimaisha. Sasa ni kwa sababu watu tumechukulia vitu kimwili, kila kitu kimwili, badala kwenda kiroho. Kuna saa unashtuka, Mungu anakufunulia, unagundua hiki kijiji kuna kitu kimebeba. Ninyi watu wa mkoa wa Iringa mnaweza mkanielewa zaidi, kwa sababu vingine naweka taswira, mtanielewa namaanisha nini. Kuna vijiji huku vimekuwa na tabia za mauaji ya watu sana. Jamani, kweli si kweli? Yaani iwe kwamba ni wageni wameibiwa, haijalishi. Iwe ni Wahamu wameibiwa, haijalishi, lakini damu ilimwagika. Nendeni mkaviangalie vijiji hivyo. Ni kama vina mkosi fulani hivi. Jamani, yapo hayapo? Na hapo sijaenda kuongea na hawa vijana nao waelewe kwamba hata unapofungamana kwenye ndoa, unapofungamana na mtu aliyebeba ya kwake, yanakuwa yako. Yaani labda umzidi nguvu, na kumzidi nguvu yataka moyo. Kamuulize Daudi. Daudi alikuja kumzidi nguvu mke wa Uria. Hiyo story si mnaifahamu? Lakini ilimgharimu kufunga kwanza, maana yule mama amekuja na ya kwake. Ndume nyingine ambayo ilizidi mwingine alikuwa ni Ibrahimu, ila yeye ilibidi akaambiwa, huyu mama inabidi afanye nini? Aondoke. Hivi vitu ni vigumu. Shida ni kwa sababu kuna saa unajua kosa, ukiridhika na maisha duni ulionayo huwezi kutafuta tena msaada, unaridhika sasa, sisi ndivyo tulivyo tu hivi. Kwa kweli sisi hakuna anayevuka darasa la 7. Umeridhika. Mungu atusaidie sana. Niliguswa sana na kijana, huenda mchana kama akiniruhusu nitasoma message yake mbele yenu muisikie hadharani. Alisikia nikifundisha takriban miaka kama 10 iliyopita. Kwa mara ya kwanza nafundisha hili somo kwa mara ya kwanza kabisa kwenye kanisa hili la kwetu. Nilifundisha nikiwa kanisa la Magomeni kuhusiana na namna ya kufuta hivyo vitu. Nikakumbana na upinzani mkubwa sana, wengi wakasema hili sio fundisho letu, umetuletea moto mgeni. Nikaanza kutoa kwenye roho ya unabii vizuri, nikapata sura nzima kwenye kitabu cha Mind, Character and Personality, sura nzima ile inayoelezea mpaka namna ya kufuta hizo laana za kurithi vizuri. Ndio kidogo vita ikapungua, wanaonishambulia wakanyamaza kimya. Kumbe wakati nafundisha Magomeni, kuna kijana mmoja alikuwa yuko form 3 amekuja kusikiliza. Kwao kwenye ukoo wao wana tatizo la kifafa kwenye ukoo. Yule mtoto ana imani ambayo imenishangaza sana. Amenitumia message sasa hivi anafanya kazi, ameshaajiriwa. Haleluya. Sasa anasema, Pastor, nimekutafuta sana sijakupata. Nimeamua nikutumia ujumbe, kuna siku utauona. Nikaja kuona ule ujumbe baada ya miezi kama mitatu hivi. Ananishuhudia, anasema, niliposikia somo lako Na ukaelezea kwamba kuna uwezekano wa kufuta malaana ya kurithi na magonjwa ya kurithi kwa damu ya Yesu. Anasema niliamini, niliingia katika mfungo wa siku 10. Anasema wakati yuko form 1 na form 2, changamoto ya ugonjwa wa kifafa ilijitokeza tena. Form 1, form 2 alikuwa na hiyo shida. Form 3 yupo ananisikiliza. Ndipo akasema hii naiondoa kwenye ukoo wangu, sitakuwa nayo tena. Anasema tangu wakati huo hajaanguka tena. Hicho kitu daktari hawezi kuelezea kinatokeaje. Ni nguvu ya Mungu. Mgogoro ni kwamba tumemfanya Mungu kama vile Mmbaga. Tumemfanya Mungu kama Mmbaga ambaye ana mipaka yake. Mungu hana mipaka. Haleluya. Anaingia ndani ya vinasaba vyenu na anaweza akafuta. Tena nampenda Ellen White anasema malaika, asema wako malaika waliotolewa maalum kwa mtu yeyote anayepambana na vitu vya kurithi. Nimewaambieni kuna mtu mpaka anaingia kaburini, malaika waliowatumia ni wale wa kukulinda usigongwe na boda na kukusaidia ukimeza chakula usipaliwe. Lakini malaika wengine hawajatumika mpaka unaenda kaburini. Nao ukishaenda kaburini tu wanapeleka faili lako. Mungu anawauliza, hebu nipeni taarifa ya mwanangu. Anakuja malaika wa baraka ya uchumi, anasema nimerudi na baraka zangu. Kwa nini? Anasema alikuwa anaomba baskeli tukampa. Unajua natamani watoto wa Mungu utoe mawazo ya chini, haleluya, uweze kuweka mawazo ya hata kama kuna vitu vibaya vinawaandama katika familia yenu, kuna uwezekano wa kuviondoa kwa jina la Yesu Kristo. Ukiamini yote yawezekana kwake yeye aaminie. Usimiliki matatizo, usimiliki ugonjwa, usimiliki dhambi, usimiliki udhaifu. Eti huu ndio udhaifu wetu. He? Hapana. Sikiliza hapa kwenye kitabu cha Yona sura ya kwanza. Mimi nasoma Kiswahili cha kisasa. Jamani, tukimaliza ibada ya leo, wale wote ambao wamefunga watabaki kwa ajili ya muendelezo wa maombi ya dakika kadhaa hivi. Kwa hiyo watu wengine wakienda kula, nyie mtabaki. Nimesoma Kiswahili cha kisasa, Yona 1. Neno la Mwenyezi Mungu likamjia Yona mara ya pili. Oh, samahani. Ninasoma sura ya kwanza. Asante. Siku moja neno la Mwenyezi Mungu lilimjia Yona mwana wa Amitai. Ondoka uende Ninawi, ule mji mkuu, kaukemee, maana nimeona uovu wake ni mkubwa mno. Nitazame. Dhambi zote ni sawa, ila idadi zake sio sawa. Hebu niulizeni swali. Angalia kidole changu hiki hapa. Kinyesi saizi hii na saizi hii vinanuka sawa? Shida mimi nimesema tu kinyesi cha ng'ombe. Haya basi sema cha ng'ombe. Yaani kuna dhambi zinatendwa mpaka Mungu anasema zimenifikia. Inatisha. Yaani inatisha kabisa. Sasa Mungu anasema mimi siwezi kuadhibu au kuachilia kanuni za asili zichape watu kabla sijawapa maonyo. Anasema ondoka uende Ninawi, ule mji mkuu, kaukemee, maana nimeona uovu wake ni mkubwa mno. Walimu wa Kiswahili wanaelewa vizuri. Uovu wake ni mkubwa, singekuwa ni kawaida tu Lakini uovu wake ni mkubwa, yaani umevuka level ya ukubwa wa kawaida. Hata wewe kuna matendo unatenda, Mungu anasema ni kweli wana udhaifu wa kibinadamu, lakini hili ni kubwa mno hili. Huyu ndugu ambaye wanampigia kelele, ambaye habari zake zinasambaa sasa hivi mitandaoni kule Marekani, endapo ni kweli mambo yanayomshutumu, kwa kweli ilikuwa too much. Dodoma kuna baba mmoja amebaka mtoto wa kwake wa kumzaa wa miezi sijui mingapi, kale katoto 6 kakafa. Yaani tunasema ndio wanaume wana tamaa, lakini hiyo ni jamani, katoto ka miezi 6.
Unakatamani nini? Huo uovu Mungu atauvumilia kweli? Hapana. Huyu jamaa naye wanamsema eti kuna mtu ameibuka wakati anatendewa hicho kitendo, alikuwa na miaka 9 mtoto na ameibuka. Leo tena kuna mwalimu amekamatwa kule Kenya wa shule ya awali nursery. Yule mama ana daycare yake. Kwa hiyo wazazi walimwamini wakamwachia watoto. Wanaenda hapo. Kumbe yule mama anavichukua vile vitoto vidogo vya miezi midogo ile ya daycare. Daycare hivi ni mwaka mmoja, miaka miwili. Anavivua nguo, anavirekodi video hizo. Kwa siku zote wazazi wanaamini wanapeleka mtoto wake kwa mtu ambaye ni sahihi. Sasa uovu ukafika mbele za nani? Na vitoto ni vidogo huwa havisemi. Akadondosha simu. Watu wakaiokota. Waliokota si wakaangalia humo ndani. Kuja kuangalia wakashtuka. Haya mamia ya video za watoto wanafanyiwa vitendo kama hivi. Mmoja wapo kati waliokota simu kuangalia video moja wapo ni mtoto anayemfahamu. Ikabidi akatoe ripoti. Sasa hivi kesi na nguruma hapo inaendelea. Dunia tunayoishi, mimi ndio maana ukiniuliza mchungaji, kwa nini unasema dunia inakaribia mwisho? Yaani dunia hata kama Yesu akachelewa miaka 50, nguvu za asili zitatuangamiza tu. Maana kuna maovu yanatendwa mpaka nguvu za asili zinasema hatuwezi kufanya nini? Kuvumilia kuona. Mungu atusaidie sana. Asa Ninawi ikafikia hiyo level ya hali ya juu sana. Mungu akamtuma mtu anaitwa Yona. Mnajua story yake. Na mimi ningekuwa nipo kwenye kamati ya Mungu ya kufanyia interview manabii, Yona nisingemuingiza kwenye list ya kuwa manabii, ya kuwa nabii. Yona ni kajamaa kajeuri, alafu kanajiamini, kana roho ya visasi, alafu kameitwa kuwa katumishi ka Mungu. Unajua nyinyi mnadhani kwamba kuitwa kuwa mtumishi wa Mungu ina maana kwamba huyu mtu ni mtakatifu. Sio kweli, mnakosea sana. Kuna watakatifu kwa wametulia ni wazuri kuliko wachungaji. Unaweza kunielewa sasa? Angekuwa anaongea mshiriki hapa mbele, mngesema huyu anaponda wachungaji. Anaongea mchungaji sasa. Yaani kuna watu huko katikati huko waumini wa kawaida ni wazuri, wana matendo mazuri kuliko wachungaji. Kwa nini Mungu amemuita mchungaji? Yaani Mungu amesema huyu mkorofi ngoja aje karibu na mimi. Wewe unaweza ukasema huyu mchungaji anaongea vitu gani? Wanafunzi 12 wa Yesu wale walikuwa korofi. Cheza na Kefa uone. Upanga huko hapo. Na amekaa na Yesu siku zote mpaka siku moja Yesu anamwambia tu sasa saa imefika, yule mkauze mwenye kanzu akauze anunue panga. Kefa ndiye akawa akasema tunazo ngapi? Inakosekana mmoja ya kwako ili shughuli ianze. Mungu atusaidie sana. Yona ilinibidi mpaka nimchunguze, hivi huyu Yona anazaliwa na nani? Sasa mwana wa Amitai. Amitai ni nani? Nilihangaika sana. Nikapata vyanzo vya ziada vya Wayahudi. Ndipo nikaona kumbe wanasema Yona alikuwa ni mtoto wa yule mama Mshunemi aliyefufuliwa na Elisha. Mnakumbuka? Ambaye Gehazi alienda na fimbo ikagoma. Kumbe ni kajamaa kanajua dini, alafu ni katoto kamezaliwa kwa miujiza. Mungu akasema haka haka nakataka kuwa nabii. Usiku akatokea. Akamwambia nakutuma nenda. Nikajiuliza kwa nini Yona alikataa kwenda Ninawi? Kumbe wa Ashuru ambao ndio Asiria sasa hivi kwa kina Bashar al-Assad walikuwa na tabia ya kuwanyanyasa Waisraeli, walikuwa na nguvu kuliko wao, walikuwa wanawaua watoto wao kiasi kwamba walikuwa na uwezo wa kumchukua mtoto wa Kiisraeli na kumpiga kwenye ukuta mbele ya mama yake na kupasuka kichwa, na hakuna anayeweza kumgusa. Wayahudi wote waliwaogopa. Siku moja sasa Yona usiku anatokewa na Mungu, anaambiwa uovu wa Ninawi umefanya nini? Umefika. Nikana kwamba Yona anasema Mungu, nilikuwa najiuliza, huoni? Kumbe umeona. Sasa nenda ukawaambie baada ya siku ngapi? 40 Ninawi itaangamizwa. Kajamaa kakawaza.
Nikienda niwaambie, wakitubu hawatapata adhabu. Kilichopo na kwepa. Msione mpaka yule jamaa anaingia kwenye meli, badala ya Ninawi anakwenda wapi? Tarshishi. Ni kwa sababu pia alidhani Mungu yuko Israeli peke yake. Hakujua Mungu ni omnipresent, anakuwa pote wakati wote. Na huenda alipoingia mle ndani akawaza anaweza akawa mcha Mungu hapa kati ya abiria. Roho wa Mungu akamuingia akaanza kunionya, bora nikakae na mizigo. Sijawahi kuona roho wa Mungu ndani ya mzigo. Akaenda kwenye mizigo akakaa huko, lakini bado Mungu akamfuata. Haleluya. Anakaa kule Tarshishi, ile meli ya Tarshishi inatikiswa, mwisho kaiona kanatolewa kwa kura. Si mnakumbuka ile tukio eh? Baadaye ujue kana roho ya kujiua, suicide spirit. Kanaulizwa tukutendee nini? Kajamaa kanaweza kuliko kwenda kuwahubiri wa jamaa, bora ni. Kwa hiyo mtu kama mimi rusheni kwenye maji. Kanarushwa, huenda kanafumba macho akisubiria maji yakamilishe kuingia kwenye pua ili kakose kupumua kafe, kanajikuta kwenye, alafu oksijeni haikati. Ukisoma stori yake kenyewe katikati ya tukio kasema katika tumbo la samaki nalimuomba Bwana. Nikakorofi akajamaa msikaone hivi hivi. Kakatapikwa. Ujeuri unaendelea, lakini kacha Mungu. Mimi nasema tu hata kama ingekuwa ni wewe, uhubiriwe na mtu ambaye wakina mama kati wanafua, wanashuhudia, tulikuwa tunafua nguo zetu. Wavuvi nao tunauliza, na nyinyi wasema tulikuwa tunatengeneza nyavu, tukaona nyangumi ametoka akatapika, tukashangaa anatoa kitu gani, kumbe ni mtu. Mamlenda mlenda yamemshika, akaanza kunawa. Huyo mtu ndiye ameleta ujumbe. Hata ingekuwa ni wewe, mahubiri yake utayasikiliza. Unajua Yona hakutaka matangazo kwamba mkutano mkutano, yaani waliomuona wenyewe wanajua, jamani, huyu ndiye tuliyewaambia. Ehe, ilikuwaje? Alikuja na nyangumi, ndio usafiri wake. Jamani, acheni uongo. Muulize huyu mama, anasema nilikuwepo. Mvuvi maarufu anasema na mimi. Kajamaa kana hasira siku zote, kanahubiri. Achana na wahubiri ambao yani wanahubiri tu watu kuangamia. Yona alikuwa mmoja wapo. Soma hubiri lake, hakuna sehemu amesema mgeukieni Bwana. Yeye message ni moja tu. Baada ya siku 40 Ninawi itafanya nini? Anatoa taarifa, haiti wito. Mmeelewa roho yake jamaa alivyo ya ajabu? Ili mjue mkakati wake ilikuwa tu ni kuangamiza Ninawi iangamizwe. Alivyomaliza akatoka nje ya mji ili asikutwe na maangamizi. Akawa juu ametulia, akasubiri moto ushuke, haushuki, moto ushuke, haushuki. Akamgeukia Bwana. Mbona hajui kule Ninawi wameitisha wito wa mfungo wa toba. Haleluya. Mfalme ameita, aliposikia hizo taarifa akasema watu wote wafunge, watu wote wafunge. Wakaitwa watu wakaacha kula na kunywa, wapo kwenye mfungo, wanatubu, wanaungama, wamevaa magunia mpaka wanyama. Unakatiza kule unakutana na mbwa kavalishwa gunia. Jamani, kuna nini hapo? Sema tupo kwenye toba. Kidogo mbuzi naye anapita magunia. Jamani, huku kwenu mbuzi wanababa kusema tupo kwenye toba. Mungu akaghairi. Haleluya. Hata kama kuna matokeo ya mikosi na balaa inayoandama kijiji, inayoandama taifa, inayoandama familia yetu, kwa sababu ya maovu yaliyotendwa, ukimgeukia Bwana kwa toba na kufunga na unyenyekevu, Bwana anaghairi. Sasa unaweza kusema mchungaji, huenda tumeona kwenye ukoo wetu, huenda tumeona kwenye familia yetu, kuna mambo yanapata watu wanayofanana. Tufanyeje? Wewe uliyepata mafunuo, waambie wenzako. Tumeelewana eh?
Waambie wenzako, jamani, kuna kitu hapa. Kwa nini watoto wetu wote wakifika form 3 wanakataa shule? Kwa nini wakipelekwa form 1 hapo wanaanza kuwa wakorofi, watukutu, wanafukuzwa? Naongea kwa jinsi ya mifano, wewe unajua tafsiri ya kule familia yenu ilivyo. Kwa nini kwetu mtu akifika chuo kikuu anapata kazi, wote wanaishia kwenye ulevi mpaka hawafanyi maendeleo yoyote? Jamani, si hapo kwenye familia hayo mambo? Lazima uweze kujiuliza hivi ni kitu gani? Waite ndugu zenu, wewe ulipata mafunuo, waite waambie hapa kuna nini hapa? Kama ni kwenye kijiji, kaa waambie mbona kijiji chetu hakiendelei? Mbona mambo hayako sawa? Ukipata watu angalau wangapi? Watano kwenye kijiji, ukapata watu angalau wangapi? Wawili kwenye familia yenu, mkaingia kwenye maombi ya kutafuta uso wa Bwana kwa kufunga na kuomba serious, toba ya dhati, Bwana atageuza mapigo katika familia yenu. Yona ametulia pale anatazama Ninawi haiangamii. Nampendea hapa tu. Mungu yaani unajua huyu Mungu anaona vituko. Nashukuru Mungu sio mwanadamu. Unajua mambo yako yote uliyotenda, wakati ule ukitenda Mungu alikuwa anaona. Ila wewe ndio humuoni. Asa piga picha yale madudu yako. Kwamba wakati ule ukiyatenda Mungu alikuwa hapo humuoni ila leo. Maana Mungu ni roho. Alafu mtu anasema naona Mungu amekasirika. Hizi ni sheria za asili zinakuchapa. Mungu akikasirika anakuangamiza hapo hapo. Akamuuliza Yona, je, una hasira? Asa shida wewe ungeleta kaunafiki. Ah, Mungu hamna. Nilikuwa tunaangalia nione kama utawachoma. Yona akamjibu Mungu, anambia hadi kufa. Yaani anaongea na Mungu, anamwambia na hasira hadi kufa. Mungu akamfundisha kwa mfano. Alitengeneza mti ukaota vizuri pale kwenye eneo la Yona. Yona hata hajiulizi, mbona huu mti yani asubuhi kalikuwa ni kadogo, kufika mchana jua linakuwa kali, umekuwa ni mti ambao unanipa kivuli. Yona akaona kivuli chake akatulia pale chini ya mti. Ametulia, yuko vizuri kabisa pale, kivuli kizuri. Mungu akatuma buu, likaanza kula ule mti, likala, likala, likala. Mti pap, kivuli kaondoka. Yona akaliona hilo buu. Ingekuwa wewe ndio buu, nakwambia ondoka eneo la tukio. Yona amekuona. Akakasirika. Ndipo Mungu akatumia mifano. Mungu anasema nasi kwa njia ya mifano na maisha ya kila siku. Haleluya. Kuna saa una hasira, kuna mtu amekukosea, unasema huyu sitamsamehe, ameniumiza kabisa. Kuna saa Mungu anakukumbusha, anakuambia na wewe ulinikosea mangapi, mbona nimekusamehe? Yona akawa na hasira, anasema hadi kufa. Ndipo Mungu akamwambia, ikiwa wewe umehurumia mti ambao hukuupanda, haleluya, mimi nimekosea kuwahurumia watu wa Ninawi ambao wametubu. Unajua Yona katika mjadala wake na Mungu alishamwambia Mungu kabisa, akamwambia Mungu, mimi kilichofanya nikatae kwenda na kujua. Unajua kuna watu wako hapa hawamjui Mungu ni wa namna gani. Mungu wao ni mbabe asiyesikia toba, ambaye akinyooka amenyooka. Yona anasema mimi nakujua wewe, shida yako ni moja tu, unaweza ukampiga mkwala mtu, nitakupa adhabu, nitakupa adhabu. Mtu akitubu unamwachia. Hapo ndipo mimi hatupatani mimi na wewe. Mimi nataka mtu ukimwambia utamchapa, fanya nini? Chapa kieleweke. Ninawaletea Mungu mwenye rehema na kweli. Shetani amewavisha picha ya Mungu isiyo sahihi kwa miaka mingi. Shetani ameleta matatizo katika maisha, alafu akatufanya tumuone Mungu ndiye amesababisha. Leo ninawaletea baba yenu anayewajali na kuwapenda. Wakati mwingine umekuwa kanisani ukakwazwa na watu wa kanisani, ukaanza kumchukia Mungu kwa sababu ya watu waliokukwaza.
Leo hii nakwambia ili kanisa sio kanisa la mchungaji, ni kanisa la Mungu. Amelinunua kwa damu yake. Mama mmoja akamwendea mchungaji wake akamwambia mchungaji, kuanzia leo nimekuja kukuaga mchungaji, sitakuja hapa kanisani tena. Mchungaji akamuuliza kwa nini? Anasema hakuna mtu ambaye amenifanyia kibaya, ila tabia ya watu hapa mimi siipendi. Sema tabia gani? Anasema ukija ni haya mataifa yaliyoendelea ya wenzetu. Anasema hapa kanisani ukija wakati wa ibada kila mtu yuko busy na simu yake.
Naomba tufanye zoezi moja. Akasema wakati ule watu wako kanisani wanafanya hayo mambo, wako busy, wanapiga story, wengine wanachati, njoo uniambie. Mama yule akaja akakuta watu hivyo hivyo na tabia zao.
Anafanya hivi yule. Maana wenzetu kule unaweza tukasikia hubiri langu utalikuta kwenye linki iliyoko hapo. Simeelewa eh? Kwa mtu anaingia tu kwenye simu yake na download nini? Hubiri. Mchungaji anahubiri kwa anaangalia. Hakuna haja ya kuandika notes. Yule mama alikereka kabisa. Basi wakati ule mchungaji yuko pale, mama akamwambia mchungaji, nilikuwa nakwambia njoo uone. Mchungaji akaja akaangalia watu wako busy na nini na simu zao na nini. Akamwambia kweli nimeona. Sasa leo ndio mwisho, hutakuja tena. Sema ndio, ila nakupa kitu kimoja tu alafu utaondoka. Akamwambia kalete glasi ya maji ofisini kwangu. Ila mama akaenda akachukua glasi ya maji akaileta. Mchungaji akachukua chupa ya maji akajaza maji kwenye ile glasi, ikafika karibia na kidogo ili ifike top kabisa ijae. Akamwambia mama, ishike glasi vizuri. Akaishika. Akamwambia naomba uzunguke hili kanisa hapa ndani kote, maana kanisa lao lina maeneo ya pembeni yako wazi kupita mtu kwa ajili ya dharura. Asema pita haya maeneo ya dharura yote uzunguke umalize. Ukishamaliza uje uniletee hii glasi yangu hapa mbele. Yule mama akachukua glasi akaanza kuzunguka nayo kanisani. Asema usimwage hayo maji. Akazunguka, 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 akamaliza, akampelekea mchungaji. Akamwambia, mchungaji akamuuliza, maji yamemwagika? Akasema hapana. Wakati unazunguka umewaona watu wakichati? Akasema hapana. Sasa hebu angalie sasa hivi, unaona wanachati? Anasema ndio. Kwa nini wakati ule hukuwaona wakichati? Akasema nilikuwa niko makini kuangalia glasi isimwage maji. Akamwambia ukija kanisani chunga ibada yako, achana na wengine. Na wewe nakwambia ukija kanisani chunga ibada, achana. Kila mtu ataulizwa yeye kama yeye. Kaini alikosea kuwa bize kuchunguza sadaka ya Abeli badala ya sadaka yake. Nataka nikuambie hivi, mambo ni mengi ya kufanyia kazi kiasi kwamba usipoteze muda kuchunguza mambo ya wengine. Ya kwako mwenyewe mzigo. Sio unakuja hapa unaona sasa, hey, hey. Hawa ndio najua ukoo wao, pombe cha pombe kwenye ukoo. Pombe kabisa. Yaani kwanza nasema hawa ni cha pombe. Mungu anakutazama anasema na nyie. Mwanamke mmoja ana watoto 7 na kila mtoto ana baba. Na akisha kufunuliwa sema, kweli ngoja ni dili la kwetu, tupambane na la kwetu hapa. Na waita hapa nikiwa na maana kila mtu atakayekuja hapa mbele leo, njoo na mizigo yako. Acha kuangalia watu, kila mmoja alete mzigo wake kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Maombi ya kufunga kwa ajili ya familia, mambo yasiyoeleweka yalete kwa Bwana leo. Katika muda huu tunapoingia kwenye haya maombi, natamani uweze kutambua jambo lifuatalo. Watu wa Ninawi walikuwa na kiburi na kujiona. Walikuwa hawako tayari kubadilika. Walikuwa na nguvu za kijeshi, utajiri na uwezo mkubwa, jambo lililowafanya kujiona kuwa hawahitaji kutubu wala kutafuta msamaha kwa Mungu. Na sisi leo kuna vitu vinavyotukamata ambavyo tukitazama tunajiona kana kwamba tuko bora, hadi jicho la kiroho litakapowekwa huru, tutayaona madhaifu yetu na kumkimbilia Kristo. Naomba msimame.
Naomba wachungaji wote waje hapa mbele. Kama tutaweza kusaidiwa tupate microphone moja ya ziada kwa ajili ya wachungaji, basi itakuwa ni vizuri. Wachungaji wote wanapokuja hapa mbele, mtanisikiliza yale ambayo nitayaelekeza sasa. Tuchukulie katika familia yenu kuna changamoto za kindoa. Wachungaji naomba mje kwa hapa kwa sababu ya microphone yetu, njoni kwa hapa mbele. Mchungaji Ndaturu naomba uje hapa pia. Sogeni hapa mbele. Nikisema changamoto za kindoa ninamaanisha zote kwa ujumla wake. Tumeelewana eh? Ehe. Zipo kwenye familia yenu kwa ujumla wake. Inaweza kuwa migogoro, talaka, kutokupata watoto au watoto wanakufa kabla ya wakati. Hizo kwa ujumla wake umezigundua zipo kwenye familia yenu. Njoo hapa mbele. Naanza na hilo kundi la kwanza. Njoo uwe mbele ya wachungaji hapa. Mtasimama mbele ya wachungaji hapa. Tutaomba kwa makundi, kwa hiyo sio na wasiwasi, maana bado tuna session za kutosha siku ya leo ambayo tumefunga. Mgeuke huku, wageukieni wachungaji. Wachungaji ndio watageukia nyie, nyie mgeuke huku. Hebu tengenezeni mistari ili angalau hata mistari miwili, mitatu, minne. Alafu ninaomba kati ya, yani tukae kwa safu, ikiwa maana kati ya mtu na mtu pawe na nafasi ambayo mchungaji anaweza akapita hapo katikati. Hivi hapo katikati hapo mtu anaweza akapita hapo. Yaani jiridhishe kwamba wewe mtu aliyeko mbele yako hapo katikati mchungaji anaweza akapita. Sijui mmenielewa? Ukiona hapo ulipo mbele yako mchungaji hawezi kupita, tengeneza mazingira. Kumbuka hapa unasimama kwa niaba ya watu wengine wa nyumbani kwenu pia. Kama kuna mtu anayekuja, naomba tufanye haraka kidogo ili tuweze kuokoa muda. Fanya haraka, fanya haraka. Kuna wenzetu pia ambao wanafuatilia kwa njia ya television nao tunaungana pamoja. Asante sana. Kuna mtu anakuja, nasubiria kama kuna mtu mwingine anakuja ili ndipo nitoe maelekezo. Asante. Sasa mtapiga magoti watu wote walioko mbele na wale walio kule nyuma kwa kadri mtakavyoweza kulingana na mazingira yenu. Tafuta nafasi upige magoti. Wachungaji watakuwa wamesimama wakati wanaomba, na kila mchungaji ataomba ombi fupi la baraka na kufunguliwa kwa familia zenu kwa habari ya changamoto za ndoa. Na wala simpangii mchungaji atatamka maneno gani, kwa kadri Roho wa Mungu atakavyomjalia. Maombi tu ya sentensi chache. Mchungaji wa mwisho atakapomaliza kuomba ndipo nitatoa maelekezo yanayofuata. Tunaanza, nadhani microphone iko sawa. Kama haiko sawa, kuna ambayo ninayo hapa mbele, sijui iko sawa sawa. Tutaanzia na mchungaji huyu hapa. Yes, wewe. Atafuata na Pastor Ndaturu, atakuja Pastor Manoti na wengine watafuata hivyo, wakiwa wamesimama hivyo hivyo kwa kadri Roho wa Mungu atakavyokujalia kutamka na kuomba, ili tu watoto wa Mungu walioko hapa na familia zao kwa changamoto za kindoa. Kila changamoto ambayo mchungaji utasikia ndani ya moyo wako Roho wa Mungu anakugusa kuitamka, basi wewe itamke. Lakini maombi mafupi ya dakika chache, mchungaji wa mwisho akimaliza nitatoa maelekezo yanayofuata.
Tuombe.
Mtakatifu Baba, muumbaji wa mbingu na nchi, watoto wako wamepiga magoti wakiwa na changamoto za kifamilia. Bwana, katatue changamoto hizo, kaguse kila mahala ambapo wanahisi ya kwamba mambo yao hayaendi. Bwana, kaguse katika ndoa zao. Ikiwa ni watoto Bwana wamekuwa hawashikiki, Bwana gusa. Bwana, ikiwa ni ndoa Baba imekuwa imekoswa furaha, pengine ndoa imekuwa ni uwanja wa vita, Bwana gusa kwa mkono wako na jina lako Bwana likaonekane. Lakini pia Bwana, yako mambo kadha wa kadha mtu fulani hapa anapitia katika changamoto ya ndoa yake, jinsi anapokuwa akiendelea kukuomba hapo akiwa amepiga magoti, Bwana tunakusihi, sikia kuomba kwao na kawabariki kuanzia sasa na kuendelea. Bwana, wewe ni Mungu wetu unayesikia, unayetenda. Bwana, sikia kuomba kwetu. Naomba na kuamini kwa jina la Baba na la Mwana na Roho tuseme amina.
Amen. Amen. Amen.
Mungu wetu na Baba yetu, asante kwa wakati huu mzuri tena. Wana na binti zako umetuita hapa mbele ili kuvunja mikataba yote inayotesa familia zetu. Yumkini wazazi wetu au mababu zetu waliingia mikataba isiyofaa na sasa matokeo yanajitokeza kwetu na yanatutesa. Tunakusihi ukaivunje na kuikatakata mikataba hiyo kuanzia sasa, ili ndoa hizi zikawe huru na jina lako litukuzwe.
Amen.
Wana na binti zako waliopiga magoti hapa, yumkini katika familia kumekuwa na sauti mbili zenye nguvu na hakuna iliyo tayari kunyenyekea nyingine. Ondoa ubabe huo. Kristo, wewe ndio mwanzilishi wa ndoa, kama ilivyo kielelezo kati ya kanisa na wewe. Wewe ukisema kanisa utii, mfanye mama huyo awe mtiifu kwa mume wake, na mme mrudishie mamlaka ili ndoa ikawe imara, kwa sababu dunia imetupeleka kusikoeleweka na sasa imetengeneza hilo swala kwa ajili ya kuvunjika ndoa, na nyingi ndoa ziko kuelekea kuvunjika kwa sababu ya hiyo.
Amen.
Leo mchana huu Kristo ukazirejeshe upya na jina lako litukuzwe.
Amen.
Tengeneza familia zikawe bora, ili likatimie lile neno lako lililosema zitakuwa mbingu ndogo, na jina lako litukuzwe.
Amen.
Wachungaji wanapoendelea kuomba na mengine, kafungue na kutuweka huru kwa jina lako Kristo. Amen.
Amen.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Amen.
Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe madeni zetu kama nasi tunavyowasamehe wadeni wetu. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Watoto wako wengine wanasikia kule mtandaoni, wakiungana nasi hapa Ifunda, changamoto za ugonjwa Bwana zikatoweke kwa jina la Yesu.
Amen.
Ikiwa ni migongo inauma ikapone Bwana, ikiwa ni hali ya kiuchumi inua Bwana, ikiwa ni nguvu za giza, mapepo, majini, kwa jina la Yesu vikatoweke, ili neema yako ukajitukuze mwenyewe.
Amen. Amen. Amen.
Ndivyo tunavyoomba katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Mungu wetu uliye mbinguni, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, hawa ni watoto wako.
Yes. Amen.
Changamoto ambazo wamepitia katika maisha yao wewe unazifahamu, na kwa uwezo wako ule ule uwezaye kubatilisha laana na kuwa mibaraka, katende hivyo kwa watoto wako.
Amen.
Kilio ambacho wamepitia na huzuni kubwa, sasa ikawe furaha kwa utukufu wa jina lako.
Amen. Amen.
Tenda hivyo kwa Yesu Kristo, ndilo ombi letu. Amen.
Amen.
Baba Mtakatifu uliyetukuka mbinguni na duniani, hakuna aliye mkuu kama wewe. Kila kitu kinachoonekana ni mali yako.
Yes.
Nalo ombi maalumu kwa ajili ya kundi hili La wana wako na binti zako ambao wamepiga magoti hapa, wakiwa kila mmoja akiwa amekuja kuwakilisha familia yake kwa ajili ya changamoto ya mambo ya ndoa. Kama ni magonjwa kawaponye.
Amen.
Kama ni hitaji la mtoto kawapatie.
Amen.
Kama ni mikataba ya kishetani ambayo wameingia bila kujua, yawezekana wao ni kizazi cha nne hawajui, kwa vile wamekuja kwako, naomba ukawafungue.
Amen.
Lakini pia kama ni taraka, kawasaidie, kawarejeshe katika hali ya kawaida ili waendelee kufurahia utukufu wako. Lakini pia yawezekana wengine wana changamoto za ndoa, wenzi wao wako mbali na wamefanya kile linalowezekana, imeshindikana, wasaidie, wafungulie milango waweze kuwa kitu kimoja.
Amen.
Kila mtu ambaye amekuja hapa, yawezekana wachungaji hatukutaja, lakini mwenyewe ataje kile kilichomleta na ukampatie sawasawa na hitaji lake, na atakapofanikiwa asionekane mchungaji Mbaga au sisi wachungaji, bali Yesu na utukufu wako utatamalaki katika jina la Yesu, amen.
Yes. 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 Amen. Hallelujah. Amen.
Baba yetu na Mungu wetu uishie mahali pa juu mbinguni, tunakuja mbele zako katika masaa haya. Yesu, tunaomba kwa ajili ya watoto wako waliopiga magoti hapa mbele. Yupo mtu fulani amepiga magoti hapa, Mungu analia kwa ajili ya familia yake. Yesu, kafungue katika familia yake.
Amen.
Yupo mmoja anaomba amani katika ndoa yake. Yesu, kalete amani katika ndoa hiyo. Lakini Baba, yupo mwingine analia kwa sababu ya masuala ya kiuchumi. Yesu, katende jambo katika uchumi wake, katika biashara yake, katika kazi yake, katende muujiza kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Amen.
Yupo mwingine, Mwenyezi Mungu, katika masaa haya analia kwa sababu ibilisi amemtesa na nguvu za giza, lakini Yesu tunazikemea kwa jina lako. Tangu sasa ibilisi akapate kushindwa. Lakini Yesu, inawezekana yupo mwingine amekuwa katika ndoa kwa muda mrefu na anatafuta mtoto, lakini ameshindwa kupata mtoto. Kamfungue tangu sasa kwa jina la Yesu. Tunasema asante kwa sababu umeyasikia maombi yetu na utajibu sawasawa na mapenzi yako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Baba, asante kwa kusikia maombi hayo. Sasa watumishi wako wanapita kwa mtu mmoja mmoja wakiweka mkono juu ya kichwa chake na kumtamkia kama Eli alivyomtamkia Hana, Bwana akupe haja ya moyo wako. Wakati huu wachungaji, piteni kwa mtu mmoja mmoja na kumwekea mkono na kumtamkia Bwana ampatie haja ya moyo wake. Yesu, asante, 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 asante Yesu. Asante kwa mikono hiyo watumishi wako inayotamka baraka. Asante Mfalme kwa kuwafungua. Asante kwa kuwafungua. Asante kwa kufungua familia hizi. Asante Yesu kwa utukufu wako. Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Endelea kuwagusa watoto wako, endelea kuwagusa watoto wako. Fungua familia zao, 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 fungua familia zao. Hakikisha kila mmoja amewekewa mkono wa baraka, kila mmoja, kila mmoja katika waliokuja hapa mbele. Baba, tunakutukuza kwa ajili ya mikono hiyo iliyowekwa na wale ambao wanafuata kwa njia ya television pale walipo. Hatuwezi kuwafikia kwa jinsi ya kibinadamu, lakini kwa njia ya imani tunawafikia. Mkono huu ukamguse kila mmoja kwa njia ya imani. Makambi haya yakawe ni sehemu ya kufunguliwa kwa familia nyingi. Baada ya mikutano hii watu wakakushangilia na kukiri, tumeuona mkono wa Bwana.
Kuna watu leo wamekuja kulia mbele zao kwa sababu kwao hawaolewi au hawaoi. Kila wakiingia kwenye mahusiano yanavunjika. Leo kwa mamlaka ya jina la Yesu tunawatangazia kufunguliwa kwao. Baba, kila aina ya roho ambazo zinawasumbua leo ni siku ya kuondoka. Vifungo vyote ninawaamuru kwa jina la Yesu Kristo, achia familia hizi, maana wamekuja kwa Mungu aliye hai. Ukawapatie kufunguliwa, ee Mungu wetu, wakalisifu jina lako. Asante, maana adui ameondoka na utukufu wako umeonekana. Natambua kuna mtu huenda anawaza juu ya mikataba iliyofanywa na moyo wake unakuwa na hofu, nitafanyaje? Baba, ninakushukuru maana jibu lipo ya kwamba kwa damu ya Yesu Kristo laana zinaondoka. Kwa njia ya imani na kukiri anawekwa huru. Waweke huru, wape amani ipitayo fahamu za kibinadamu. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Mungu awabariki sana. Naweza mkarudi kwenda kukaa.